Akashtakiwa kwa makosa matatu ambayo yote haya yana faini kubwa au kifungo kabisa, na makosa haya ni ya kibiashara. Kosa la kwanza ni ukiukaji wa alama biashara au wanaita trademark infringement, ambapo mtu anaweka bidhaa yake ndani ya fungashio la mtu mwingine. Kwa mfano, yeye aliweka pumzi yake ndani ya mtungi wa gesi wa kampuni, kwa hiyo kosa hili linamhusu. Kosa la pili ni ulaghai wa wateja au customer deception, ambapo baada tu ya kuweka pumzi yake na ikawa gesi, waliokuwa wanatumia wanakuwa wamelaghaiwa, yani wamedanganywa, wakidhani bidhaa ile ni ya hiyo kampuni, lakini kumbe ni pumzi ya Pastor Tony. Kosa la tatu ni kosa la kuharibu viwango vya ubora wa bidhaa, standard and labeling laws, ambayo ni kosa la kuharibu viwango vya ubora, yani ile bidhaa halisi, yani gesi halisi ya kwanza ilikuwa imepitia process za kuthibitisha ubora kwa TBS na mamlaka zingine. Hivyo Pastor Tony kuweka pumzi yake, pengine anakuwa hajaweka viwango vya ubora kama vile vya mwanzo. Ya maanake kampuni moja tu ya mtungi ya gesi ikitokea kumshtaki kwenye mahakama ya kibiashara Pastor Tony, basi ujue adhabu ambayo itakamkuta ni kubwa kabisa.